Kibona mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu Aisha.
Kibona, tunamaliza shule sasa, vipi kuhusu mahusiano yetu? Maana unaondoka, unaenda kwenu Arusha na mimi kwetu Mtwara, sijui itakuwaje.
Kuhusu tu hilo Aisha, wala usijali, mi nakupenda sana.
Kwa nini unaniambia nisijali wakati nahisi tutatengana na penzi letu litakufa?
Aisha, mimi penzi langu kwako haliwezi kufa hata siku moja. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Naomba uwe mkweli kwangu, maana naogopa kukupoteza.
Mimi ni wako hata baada ya shule. Nakupenda sana Aisha.
Sawa. Jamani, kesho ni siku ya kugawa ripoti zenu. Mnatakiwa muwahi kujiandaa jamani, maana kuna wengine wanakaa mbali.
Nakupenda sana Aisha, safari njema.
Nawe pia mpenzi wangu, naomba utunze ahadi zako kwangu, nakupenda sana. Yaani hata siamini kama tumemaliza shule, shoga yangu Mariam. Hata mimi najua nitammiss sana Kibona kwa ninavyompenda. Kibona mwenyewe akifika kwao hatakukumbuka tena. Wewe jifanye unampenda upoteze bahati nyingine. Naomba usiingilie penzi langu mimi na mpenzi wangu Kibona. Hujui ni vingapi tumepanga. Okay, sawa shoga yangu. Kibona, mbona nikikupigia simu zangu hupokei? Alafu unanitafuta ukitaka tu, hata SMS zangu haujibu, sijui kwa nini.
We Aisha, unakuwa ukinilaumu tu mimi kila siku, au kama vipi umenichoka tuachane tu, maana usumbufu umezidi.
Kibona, wewe ni wa kuniambia hivyo mimi? Kwa wote ulioniahidi eh? Lakini yote heri, kuwa na maisha mema.
We bwana, acha kuniletea mesali, maisha mema kuwa nayo na wewe.
Yaani Kibona wa kunifanyia mimi hivi. Kweli Mariamu alikuwa sahihi. Vipi shoga yangu, mbona leo hivyo? Mzima wewe? Mariam, kumbe uliniambia ukweli, ila mimi nikaona unaingilia penzi letu. He, kwani kuna tatizo gani? Kibona Mariam, Kibona kanitukana na kaniambia tuachane. Tatizo nini shoga yangu? Mimi wala sijui Mariam. Mimi nilivyokuwa namuona Kibona tu nilijua hana malengo na wewe, anakupotezea muda tu. Okay Mariam, sasa nitafutie masponsa 9. Watakoma hawa wanaume.